Temeke, lakini kubwa zaidi leo ni birthday ya mtoto wako wa kwanza, mtoto wa ujanani huyu ambaye amehitimu chuo, lakini pia leo ni birthday yake na umeamua kumfanyia kitu kikubwa sana leo, kama kumtambulisha kwa wadau, lakini pia kwa sababu labda ndo ameshakuwa biashara na nini, network ndo inatakiwa, ndo muda wake huu.
Ndio, ndio. Sahihi. Ndio.
Kwanza hongera sana, hongera sana.
Mimi nashukuru sana. Asante sana.
Kwanza Sabrina ameshakuwa sasa ni binti, amemaliza chuo na leo tumeona wadau mbalimbali wamekuja kujumuika na wewe. Kwanza una furaha kiasi gani siku hii ya leo?
Mimi nashukuru manake mimi ni kwa kilitaga na akimbilia na ndio maana leo umeona kuna watoto fulani wapo kwenye TV yetu wanasema waliambiwa waje kufanya kazi, wakawa wanasema hiyo kweli itakuwa na watu kweli? Umeelewa?
TV yenu ipi sasa hiyo?
Wewe unaijua ndo TV yetu, unaona? Mimi nilikasirika kidogo niliposikia kauli hiyo, sikupenda. Ushaelewa? Yaani wajue baada ile TV bila mimi, yani wasinge kuwepo wao. Yaani wajue kabisa kwamba Fella ndo kasababisha mpaka tumekuwa na TV. Sasa leo ukianza kuniletea madoido, nitaongea na mkurugenzi wako nikufukuze. Maana nakuona unaniletea pozi wakati unamletea pozi tajiri yako.
Bosi wako.
Mimi nakuwa sana na kwa mtu smart kutokana na sipendi kuonekana kwamba mimi mtu fulani. Lakini mchango hicho kitu mpaka wewe umo umo ujue huyu jamaa ndo yumo sana. Umeona? Nilikasirika lakini mwana no sweat.
Okay.
Naam.
Okay, unadhani kwa wanakuchukulia poa mpaka ina au nini tu?
Tumemaliza, tuendelee na interview yako.
Okay. So far leo imefana sana na tumeona una furaha kiasi chake.
Sahihi.
Binti yako kuhitimu chuo lakini pia kuwa binti mkubwa, changamoto nyingi za mabinti mpaka kufikia pale.
Ndio. Ndio.
Leo umejisikiaje kwanza as wewe na mke wako pamoja, lakini mnasherehekea kwa pamoja maisha mapya ya binti wenu?
Yaani mimi nashukuru kwamba unajua kama sisi wazazi wake, mimi hususan mimi mwenyewe, bora mke wangu kasoma mpaka chuo. Mimi sijasoma mpaka chuo. Mimi nimetoka msingi nikaenda kwenye chuo cha VETA kusomea magari, baadaye nikaenda kusomea, nimeenda Dar es Salaam Institute ile kwenda kusomea mambo ya ubaharia, lakini baadaye nikatoka nikaenda South Africa. Unaona? Kwa hiyo mimi elimu yangu ya ujanja ujanja, lakini Mwenyezi Mungu humo humo kwenye ujanja wangu ndo kanipenyezea, nimepata riziki humo humo. Lakini yeye kasoma, kamsikiza mwalimu, na mpaka yeye sasa hivi namuuliza unataka kuajiliwa au unataka vipi? Akaniambia mimi baba, elimu nilosoma nataka mimi mwenyewe elimu yangu niende nayo mimi mwenyewe, wewe nipe msingi wangu. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu kanipa kidogo kipato, nimemkabidhi. Umeona? Nimemkabidhi jana ile.
Umemkabidhi jana fungu.
Nimemkabidhi fungu aanze maisha yake.
Kabisa anafanya biashara.
Maana sionekane kama sisi tulivyo wakati ule mambo yetu magumu, eti na mwanangu nimwekee ugumu. Kwa hiyo mwanangu naye nimemwezesha yeye naye aanze maisha yake.
Okay. Okay, labda tulitegemea kwa sababu ni mdau mkubwa wa mziki, labda naye atafanya mziki as tumeona.
Yeye mwanangu hawezi kufanya mziki. Yaani yeye alienda kusoma masomo ya biashara. Kwa hiyo na yeye anataka kudumu kwenye biashara zake huko, aende China, aende Turki, hizo nchi hizo afanye biashara yake.
Okay.
Na kwa sababu alianza, kwa hiyo nimemwacha naye aendelee vitu vyake.
Okay.
Naam.
Okay, lakini ni mtoto ambaye umemlea vizuri sana. Sio mtoto wa mitandaoni sana kama tumeona watoto wa watu wengine ambao so far tunaweza kuzungumzia kwa mabaya, lakini wengine wameharibikiwa. Lakini mtoto wako umekuwa unamleaje mpaka kufikia hivi? Na wewe tunajua ni mtoto.
Mimi naweza nikashukuru kwamba Mwenyezi Mungu ndo kamuongoza. Kwa sababu watoto wa Dar es Salaam hawa kuharibika wanaharibika wenyewe tu. Hamna mzazi, hamna ndugu, hamna marafiki. Kwa sababu mtu kama unasoma chuo una marafiki wangapi? Umeelewa? Lakini kasoma chuo, kamaliza. Nashukuru mimi sijaona ajabu lolote kwangu. Maanake mtoto mwingine sasa ingekuwa anasherehekea chuo lakini anasherehekea na mtoto yuko nyumbani babu. Yaani mimi babu sasa hizi ingekuwa. Lakini kanilindia heshima yangu. Kwa hiyo ndo maana na mimi nimeona uacha nimzawadie hicho kidogo.
Ulikuwa unamuhusia usia sana, mwanangu, achana mambo haya ama
Unajua mzazi yoyote unatakiwa mtoto wako awe rafiki yako. Mimi yule ni msela wangu. Yule mtoto wa kike, lakini kwangu mimi ni rafiki yangu sana. Yaani najua kuishi kwa sababu mimi nimekaa nje. Kwa hiyo sitaki nikubane katika mambo yako. Lakini mara nyingi namhubiri kwamba angalia good way. Kwa hiyo anaangalia njia sahihi hivyo.
kuna wakati uliwahi kumkanya, ulimwona anaenda njia tofauti?
Hajawahi kwenda njia tofauti kwa sababu mzazi wengi wanasema wazazi bwana wanapenda watoto wao. Mtoto hata kama mwizi unasema mwanangu mwizi, lakini unaangalia sio mwizi. Mpaka anakuja kuokota mkono unasema sio mwizi tu. Unasema sio mwizi ila ana mkono mkono. Kwa sababu mkono mkono si ndo mwizi huyo. Kwa hiyo la msingi mtoto wangu hajawahi kufikia huko, hajawahi kuwa vitendo vibovu hivyo, na yeye hakutaka kusafiria sana jina langu na kuona mimi mtoto wa mtoto fulani. Mara nyingi namwambia wewe na mimi tumefanana. Hata mwanaume akikutaka Kwa sababu mtoto wa Fella tu, hakutaki kwa sababu ya future yako. Kwa hiyo angalia future yako.
Okay. Ulikuwa unamwambia hivyo anasemaje?
Naam. Yule mwanangu mchizi wangu.
Okay. So hakuna mtoto hata mmoja ambaye amefuata nyayo zako kwenye issue za muziki.
Huyu mdogo, maana mimi na watoto wawili. Huyu mdogo huyu naona kwa bidii sana yupo kwenye michezo hivi. Hata wa kike na yule pale mdogo ulimuona pembeni pale.
Wa kiume ama
Anaitwa Samira.
Samia.
Yule ndo anacheza cheza sana.
Muziki. Okay. Ukuwahi kutamani kwamba mtoto wako siku moja afanye issue unazofanya wewe?
Sikufikiria kwa sababu ujue usilazimishe mtoto awe na kipawa. Awe na kipawa, kipawa ndio kiongee. Kwa hiyo mimi siwezi kusema bwana wewe imba tu, mimi meneja mzuri. Wapi? Kama fundi chalani aendelee chalani yake huko. Lakini mziki wangu ndio mimi nisaidie watoto wa watu wenye talenti zao.
Okay. Okay. So umeshakuza na kuna miaka kama miwili mitatu tulizungumza, ukawa unazungumzia issue ya kustaafu, masuala ya muziki, umri umeenda na sasa hivi watoto wameshakuwa. So ndo safari inakaribia ama bado bado sana?
Safari ndio inakaribia. Safari ndio inakaribia. Maana yake mwisho wa siku huwezi kuang'ang'ania mziki tu, mwisho wa siku ndio unakuja kukuta dharau kama hizi ndogo ndogo. Kwa hiyo mwisho wa siku mbele huko tutaacha tu. Tuache wenzetu nao wanaekuja, kizazi kingine kiendelee.
Lakini hizi mbegu uliyopanda utaendelea kula kama kwa Diamond na wasanii wako wengine ama?
Kwa sababu ile ni mbegu yangu nimeipanda, haina nini. Nife mimi afe yeye. Ndio mkataba wetu tunaposema mimi na Diamond. Kwa hiyo afe yeye au nife mimi, ndio mkataba ngaa. Nitaendelea kula.
Mtu ukimwambia hivyo anasema unamnyonya. Kwa wengine, kwa wasanii wengine ukimwambia hivyo
Atajua mwenyewe na Mungu wake, lakini Nasibu anajua nilipomtoa na anajua tulipotoka hivyo, lakini mwenyewe mkataba wetu ndio kwa hivyo.
mpaka kifo.
Afe yeye nife mimi.
Ni wa maandishi ama wa nini?
Tushakubaliana usake kujaji. Tushakubaliana mimi na yeye na msanii wangu, afe yeye nife mimi hivyo.
Maana anaweza ukasema umestaafu hivyo.
Tumemaliza au tunaendelea tu?
Tunaendelea, ukasema umestaafu hapa, akatokea meneja mwingine akaweka pembeni.
Sijasema nimestaafu kwa sasa hivi.
Ikatokea umestaafu.
Nikistaafu, mimi kwani mbona sasa hivi kuna mameneja wengine wanakuja kuja na kuna wengine tunawakochi, lakini bado hawajakaa vizuri kwenye umeneja. Kwa hiyo wakikaa vizuri tutawaachia.
Okay. Okay. Hivi nje ya WCB ni meneja gani mwingine ambao unamuona anakuja vizuri?
Nje sijatulia kuona bado.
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 Unadhani changamoto ni nini?
Changamoto hawajapata kuelewana na wasanii wanaowaongoza. Lakini wakishapata kuelewana kama sisi tulivyoelewana mwanzo, ndio tutaanza kujaji nani fulani kidogo anaanza kuja, lakini kwa sababu nitaongopa. Sitaki niongope.
Kabisa. Okay, so una lolote kwa wasanii wako ama wasanii wote kwa ujumla? As Mkubwa Fella, unajua umefanya kazi nyingi sana.
Mimi kwanza niwapongeze wasanii wangu, bila wao mimi nisingekuwa hapa. Unaona? Bila maneno, bila matusi, bila ya ukweli, bila nisingefika hapa. Kwa hiyo vyote vile vilikuwa vinafanywa wakati ule, vyote mimi kufika hapa. Mimi nimefika hapa, nashukuru Mungu.
Bado unaitwa mnyonyaji lakini mambo yanaenda.
Limekufa ile jina sasa hivi.
Limekufa?
Maana hata wa zamani wengine wanarudi. Sitaki tu kuzungumza kwenye vyombo, lakini wanarudi, mkubwa tufanye kazi, tusaidie mawazo na wasaidia. Lakini ishakufa.